Katika kukabiliana na maambukizi mapya ya ugonjwa wa UKIMWI, mkoa wa Simiyu kwa kushirikiana na shirika la Amref Health Africa wameendelea kutoa huduma ya tohara kinga kwa wanaume, ambapo katika kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka huu jumla ya wanaume 24,515 wamefanyiwa tohara. Mratibu wa UKIMWI mkoa wa Simiyu Dr. Hamisi Kulemba amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya UKIMWI yaliyofanyika jana wilayani Meatu, ambapo amesema tohara kinga hupunguza hatari au uwezekano wa kupata maambukizi ya VVU kwa kiasi cha 60%.
Huduma za tohara kinga kwa wanaume. Mkoa kushirikiana na mdau wetu Amref kupitia mradi wa afya kamilifu tumeendelea kutekeleza afua hii muhimu kwa wanaume. Lengo la tohara kinga kwa wanaume ni kuzuia maambukizi mapya ya VVU. Tafiti zinaonyesha kwa dhati kwamba tohara kinga kwa wanaume ina uwezo wa kuzuia maambukizi ya VVU kwa 60%. Katika tafiti za mwaka 2016-17 mkoa wetu ulibainika kuwa na kiwango cha chini cha tohara kwa wanaume sawa na 46%. Lakini mpaka nakuletea taarifa hii, wanaume wapatao 24,515 kutoka kipindi cha Januari hadi Oktoba, sawa na 46% ya lengo la mkoa, walikuwa tayari wameshapata huduma hizi. Tunaendelea na kampeni za kuhakikisha wanaume kuanzia miaka 15 kuendelea wanapata huduma hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunaendelea kuwahimiza wanaume wote pale walipo kuhakikisha kwamba wanapata fursa hii, kwani fursa hii bado tunazitoa bila malipo.
Wadau wa afya likiwemo shirika la Amref wakaeleza kuwa wataendelea kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya UKIMWI.
Katika kuhakikisha maambukizi ya UKIMWI yameshuka, tunahakikisha tunazuia magonjwa nyemelezi yote yanayoambukizwa na UKIMWI kwa kuwapa dawa yanayotokana na UKIMWI, kwa kuwapa dawa za TB na pia kupima saratani ya shingo ya kizazi kwa upande wa wanawake, lakini pia kwa kupunguza maambukizi kwa kuhakikisha kwamba wanaume umri maalum wanakuwa wametahiriwa kama ambavyo tumepita katika gari letu maalum ambalo linahusika na shughuli hiyo.
Amref katika mkoa wa Simiyu tunahakikisha kwamba jamii inabaki salama, lakini pia tunahakikisha kwamba malengo yale ya serikali hasa hasa upande wa tiba na matunzo zile 95 tunahakikisha kwamba tunazipata. Lakini pia tuna huduma nyingine ambayo ndio nzuri, itakuwa banda lako la mwisho. Kuna huduma ambayo inaitwa tohara kinga kwa mkoa wa Simiyu. Tunasapoti mkoa mzima kuhakikisha kwamba tohara kinga inapatikana kwa wanaume kuanzia miaka 15 na kuendelea. Lakini pia upande wa chanjo, sisi kama Amref kwa ujumla tunahakikisha kwamba jamii tuna ihakikisha inapata chanjo kama serikali inavyoelekeza, na coverage yetu ni kuhakikisha kwamba vituo vyote vya kutolea huduma kuanzia ngazi ya kituo na ngazi ya jamii wanapata chanjo kwa ufasaha na kwa ufanisi.
Mkuu wa wilaya ya Meatu ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu katika maadhimisho hayo kama mgeni rasmi, akawataka wanaume kujitokeza kwa wingi kufanyiwa tohara ikiwa pamoja na kushiriki katika zoezi la kupima afya zao.
Wanaume ambao hawajapata tohara, nendeni mkapime huduma hii ili kuzuia maambukizi mapya ya VVU, na huduma hii inatolewa bure. Hapa Meatu uwanjani tuliopo kuna gari kubwa pale, zoezi la tohara kwa wanaume linaendelea, lakini ndani ya vituo vyote, ndani ya wilaya na ndani ya mkoa, katika wilaya zote huduma ya tohara kwa wanaume ni bure. Kwa hiyo shime wanaume tujitokeze tukapate hii huduma. Kwa kufanyiwa tohara tunaenda kupunguza maambukizi mapya ya VVU. Niwatake viongozi wa ngazi zote za kiutawala kupitia vikao vya kisheria na ziara mbalimbali kuweka msisitizo kuhusu ushiriki wa wanaume katika kampeni isemayo mwanaume kwanza, jali afya yako, pima VVU. Takwimu zinatuambia wanaume mko nyuma kupima virusi vya UKIMWI. Mnawasakizia wake zenu au wanawake kwamba majibu ya mke wako ndiyo majibu yako wewe. Sasa shime, tunawasihi na kutoa hamasa kwenu wanaume, twendeni tujitokeze tupime afya.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.